Na tukisonga mbele katika kaunti ya Bungoma ni kwamba kutokuwa na uaminifu na tamaa ya kutaka maisha ya hali ya juu ndiyo chanzo au sababu kuu ya ndoa nyingi kuvunjika, huku wito ukitolewa kwa wananchi kushirikiana na viongozi wa madhehebu wakati wanapitia changamoto kwenye ndoa zao.
Penda vitu ambavyo vinafanya marriage yetu inakuwa ya kufurahisha. Tumesahau kiini cha ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama umenunua nyama, kuna viungo ambavyo huwa tunanunua ili hii nyama iwe na ladha, sivyo? Kama huna nyama, hii viungo itakuwa na kasi. Praise God. Ndoa nyingi wakati wa sasa zimepoteza ladha kwa sababu sisi wanandoa tumependa vitu ambavyo vinatusaidia ndoa yetu iwe ya kupendeza kuliko chanzo cha ndoa. Many marriages are breaking. Why? Because wengi wetu, kama we ni mama, kama mume wako hajakununulia hii nywele ya kisasa, ndoa inakuwa na shida. Hata mwisho inafanya nini? It breaks. Bwana Yesu asifiwe. We have liked what can help us to maintain our love. It started that marriage. That shows that the love that God has initiated between Becky and Hassan should even be ignited more. Hiyo upendo ambao umewaleta pamoja Hassan na Becky, huo upendo yafaa uendelee na hata uongezwe.
Kitu cha kwanza muweze kujua Yesu Kristo. Mchukue Yesu Kristo akuwe mwanga, akuwe nuru na waongoze katika maisha yenu. Because mkiweka hizo titles in the house itakuwa vigumu. Wache hiyo title ifike na wanapoingia kwa mlango, my daughter, you are entering as a wife and as a mother. My son, hiyo CPA, unapoingia kwa mlango kwa nyumba ujue kwamba unaingia kama a husband.
Hassan and Rebecca. Someone said marriage is like a hole. Wale wenye wako kwa ile shimo wanatamani kutoka nje, na wale hawajaingia kwa ile shimo wanatamani ni siku gani tutaingia. Kwa hivyo no one understands the mystery of marriage apart from God. So build your marriage on the foundation which is God himself.
Again, the Bible says, Hassan, they say man love your wife. Wajaisema wife love your husband. So naomba you love your wife, and then the wife will have to respect. And when you love very well, submission is automatic. Si ndio hivyo? Pongeza, umuonyeshe mwangaza, she's a small girl. Hata ukiangalia amesoma vizuri. Tusikuwe na ile malumbano ya I'm smarter than you. You know, she's also smart, you're also smart. So wacha tupate heshima ikue both sides.
Tunachukua msichana mwenye anaitwa engineer. Kupata msichana mwenye ako na title na akuwe humble the way Becky is sio rahisi. Kwa hivyo watu wenye wako hapa tuweze kuelimisha watoto wasichana. Ingawa wasichana sasa hivi tumewapea attention, tumesahau wavulana, lakini mtoto msichana akielimishwa boma inabadilika.
Kama hii boma ingefundisha, tungekuwa tumekaa hapa? Kama huyu CPA wetu hatukumfundisha, ingekuwa tumekaa hapa? So kindly, nataka tu encourage wale ambao wanachezea masomo ya watoto. Let's sacrifice, to sacrifice to the last coin, mtoto aende shule. Mtoto anapoenda shule atakuwa mwanga na atakuwa umbrella kwa hiyo boma. Mtoto wangu, Engineer Rebecca, najua she's an umbrella in this home. Mtoto wangu CPA Hassan is an umbrella in our home. Na kwa hivyo nataka wengine ambao wako hapa wazazi muige hiyo mfano na tupeleke watoto kwa shule and make sure we follow up to the letter kuhakikisha kwamba wamemaliza.
Grateful for this day.
I'm happy. Thank you for this family, the Cooper's family that's been very hospitable to us. To my feeders at church, thank you for making this day. God bless.
Iwe tena. Mimi nina furaha kwa sababu ya siku ya leo, kwa upendo ambao mmetuonyesha, na nichukue nafasi hii kukaribisha familia ya Hassan. Karibuni nyumbani. Na kwa familia yetu, asanteni sana kwa kunishika mkono.
Na wakazi wa Kamukuywa waliokuwa na hamaki walimfumania kijana mmoja aliyeiba mbuzi wa jirani na kumfanya kitoweo chumbani mwake, anayesemekana kuwa ana tabia hiyo ya wizi, huku chifu wa eneo hilo akiwataka vijana kukoma kufanya matendo kama hayo au kuwa na nidhamu.
Na vile tumekuja tumefika hapa yenyewe tumeshuhudia kama serikali, tumeona mbuzi iko kwa nyumba, wamechinja, wamechukua matumbo, wamekuja amepika vitu zingine na mandizi ameongeza pamoja, anataka atumie na watu wanaumia. Na naambia vijana wakati huu sio wakati wa kuiba. Sisi vijana natakana tusaidiane, tujue kinini tutasaidia siku ya kesho, lakini mtu akitafuta kitu chake sio ati amekuletea wewe ukuje uchukue upike. Nataka tulinde wananchi na mali yao. Ambia vijana wenzangu msipatikane vile huyu mwenzetu amepatikana katika siku ya leo kwa hii vitu ambayo amefanya, kwa maana hiyo vitu sio mzuri. Vijana natakana tujitume, utafute kitu chako kile itakusaidia maishani, sio kitu ya kwenda.
Kwa majina naitwa Joseph Munyongeza wa Mbulwa. Siku moja nilikata miti yangu nijengee nyumba, miti 15. Naamuka asubuhi naona hiyo miti imeibiwa, imepotea. Lakini sasa uchunguzi wa mambo ngine ya mbuzi nimefikiri pengine ni huyo huyo ndiye alichukua.
Nimekuwa mwendo wa saa 8 nikapata taarifa kuwa kulikuwa na mshukiwa ambaye alikuwa ameiba mbuzi na amefungia kwa nyumba. Tumekuja nikaingia kwa nyumba nikapata hiyo mbuzi imechinjwa, na kuja kwa nyumba ya mshukiwa, sababu ilikuwa kwa nyumba ya ndugu yake, kuja kwa nyumba ya mshukiwa tumepata tayari amepika nyama ikiwemo maini ya hiyo mbuzi ambayo ilikuwa imeibiwa ya jirani wake. Nimemchukua, nimehakikisha amefikishwa Kamukuywa Police Station, tukiwa tunangoja polisi wakuje kufanya utafiti zaidi na marafiki wake walikuwa nao.
Kwa hivyo kuna vitu zingine zinafanyika na wazazi saa zingine hatupeani ripoti mapema. Yaani vile niliona ni kitu huyo mtu huwa anafanya na amefanya mpaka amefika mahali amezoea. Kwa hivyo kwa mambo ya security, wacha tusaidiane sisi sote.
Na kwingineko ni kwamba kama njia mojawapo ya kuzingatia usafi na elimu kwa wanafunzi shuleni, shule ya msingi ya Bungoma DEB imeandaa mkutano wa uvumbuzi wa vyoo, huku wageni waheshimiwa wakisisitiza kuwa elimu ya mtoto kijana izingatiwe kikamilifu ikilinganishwa na ile ya mtoto wa kike.
The boy child is now an endangered species. Kwa Kiswahili ako hatarini. Msichana ako so well empowered and our boys are becoming timid as time goes by. We are here not accusing you, our sons. That's why we are here. We are not here to point fingers at you. We are here to whip you into manhood, to bring out the man in you, because there is a divine responsibility of a man that can never be misplaced. So we are here to whip the man in you to come out. The man enough. So I want this meeting, as we come to the close of this AGM, one point, wazazi ambao mko hapa, walimu ambao mko hapa, know very well that we have work to do kwa mtoto kijana wakati huu. If the trend continues on, if the trend continues on, we are going to enter into a situation whereby the society years ambazo zinakuja will be a challenged society, because the male child, the man, has not taken his position.
And one thing that your representatives must do, Class representatives. Umeona walisoma hapa arrears, eh? Every class iko na arrears. I think you should be taking note of those arrears. Patie class representative kama ni form 1, form 2, hii ndio balance yako. Aongee na wazazi wa hiyo darasa. Tukifanya hivyo tutakuwa tunasaidiana, pesa ikikuja kwa shule na sisi pia tuna ensure watoto wanapata yale ambayo wanataka.
Na tukisonga mbele ni kwamba wasimamizi wa elimu ya chekechea wamefanya mkutano wakiomba serikali kupiga jeki elimu ya chekechea kwenye vitengo mbalimbali, haswa ongezeko la walimu na vifaa vya kufanikisha elimu hiyo ya CBC.
Who have facilitated this meeting, and we have met here to engage the Assembly Committee of Budget and Appropriation on the issue of holistic skills development in our pre-primary education. We recognize that ECD is the foundation of education in our country based on the CBC curriculum, and we find that the status as they are now is that not much emphasis has been given on ECD and also on holistic skills development. So we have met here to engage the honorable members to tell them that there are programs that are key in ensuring that holistic skills development is realized in our learners at the pre-primary level. There are programs that we have implored the members here to actually see how they can ensure that there is budgetary allocations for them, issues to do with the provision of learning materials for our learners, issues to do with the training of teachers to be able to deliver the curriculum, issues to do with even improving the infrastructure in the schools to ensure that the infrastructure is good to accommodate all the learners.
Gone are the times when we just look for grades in schools. We want to have children picked at the lower level to see where their strength is so that they can actually zero down to their strength and their skills. There's so much that needs to be done. We need to have the ECDs running across the county. We need to have the infrastructures for the schools, for the ECDs running in the county. We also do need to have enough teachers, the ECD teachers. As we speak today, we've lost over 25 teachers. Some have gone to other greener pastures. Some have passed on. So we actually, in the budget, we have done a replacement. We're going to replace them. And then come the budget, again, we have a recruitment plan, which is coming from the Ministry, from the Department of Education. We need to have more teachers at the ECD, because without ECD teachers, then the whole program ends there.
Na mtazamaji, habari hiyo ndio inatamatisha Shajara ya Pendo TV awamu hii. Endelea kutazama Pendo TV kwa habari nyingine zaidi na vipindi unavyovipenda. Nimekuwa msomaji wako Asami Masi. Tukutane majaliwa. Naam, hujambo mtazamaji wa runinga ya Pendo TV popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba u buheri wa afya na karibu ndani ya Shajara ya Pendo TV awamu hii. Msomaji Asami Masi. Habari inatufungulia ni kutoka kaunti ya Kakamega ambapo akina mama kutoka eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, wametaka mwakilishi mteule katika bunge la kaunti hiyo kukamatwa na kushtakiwa kwa kile wanataja kudhalilisha mbunge wao.
Kuna mambo ambayo yameenea katika mitandao, na sisi kama akina mama tumeungana siku ya leo kuyakanusha. Sisi akina mama tumekuwa hapa Kakamega, Waluhya, na tuko na mila na desturi zetu. Na mila na desturi zetu zinatuongoza kwa sababu tumelelewa vyema. Iko mwanamke tunamsikia Mkamba ambaye ni nominated MCA. Amekuja kuanza kuchafua jina ya mkubwa wetu. Na siku ya leo tunataka kumkemea. Huyo mama rushwa! Huyo mama rushwa! Tunasema heshima lazima idumu.
Na huyu mama kichwa yake si mzuri. Wakati huu sisi wamama wa Lurambi tumesema enough is enough. Ako kwa mitandao kila mahali, mara ako kwa boutique, mara anachoma manguo, mara anaomba msamaha. Tumekataa. Tumekataa. Sisi tunajivunia tradition yetu kama wamama wa Luhya. Tunajivunia tradition yetu kama Waluhya, aibu ndogo ndogo hatutaki. Huyu mtu kama anaishi ndani mwetu lazima afundishwe mila zetu na mental illness yake ajue mahali atapeleka. Kwenye mitandao tunataka kumkomesha. Aibu hizi tunataka kukataa.
Ana trend kila mahali, kwa media, kwa county, kila mahali, kwa wall zote. Anaongea kuhusu waheshimiwa. Mimi nauliza nomination hizi vyama, huyu mama alinominatiwa kwa chama gani? Na hawa wenye wanafanya nomination walifuata criteria gani kunominate huyu mama? Huyu mama ananikalia hata hakuenda class 1. Mtu mwenye alisoma hawezi fanya vitu zenye huyu mama anafanya. Mwanamke wako ukioa hawezi kutembeza maneno ya ngono kila mahali. Maana naomba vyama zetu wakubwa, mkinominate watu, angalia masomo ya mtu, angalia pepa za mtu, angalia huyu mtu amefika wapi. Mnachukua watu kutoka hata kwa bamu natupatia kama nomination. Hao watu wanatusumbua. Huyu mama anasumbua mpaka anasumbua waheshimiwa wote kwa county. Nataka kuwauliza wenye walimnominate, tunataka kama watu wa Lurambi, tunataka huyu mwanamke atolewe. Ama tuungane kama wamama tufanye jambo yenye
Tutamtoa.
kitu ya mwisho.
Na County Assembly, sisi tunaongea kuhusu huyu nominated MCA ambaye ako huko anachafua jina ya waheshimiwa wetu. Sisi kama wamama wa Lurambi ama sisi wamama wa Kakamega County tunakataa kitendo kama hicho, maanake sisi ni wamama wasomi. Najua kwamba hiyo county iko na wamama wasomi. Anapeleka wazimu kule kwa county, asilete hiyo kichaa huko kwa assembly. Anaharibu jina ya Kakamega Assembly ya ma MCA wengine. Wamama sisi tuko huko tunajitolea, si ati kufanya tabia mbaya mbaya na kuongea vitu kwa mtandao, vitu zenye hazina maana, vitu zenye hazina msingi, vitu zenye hata ziko. Kama kichwa yake imeharibika, tunaomba atolewe, apelekwe Mathare dakika hii, atolewe, asiharibu hiyo county ya assembly. Hatumtaki. Manake wamama wako Kakamega hii wamesoma na wanatumia akili vizuri sana. Tunakataa hicho kitendo, tunakilaani.
Anafanya vitu ambazo zinaonyesha kwamba njia ambayo alinominatiwa sio njia ya sawa. Tunauliza ya kwamba ni chama gani ambayo ilimnominate? Na hata hatukumuona ground akifanya kazi. Na tunajua nomination inakuanga kurudisha mkono kwa mwenye fanya kazi kwa chama. Tunakasifu hicho kitendo ambacho anafanya. Sisi kama wamama tumekataa. Hatutaki tuharibiwe nominations. Hatutaki tuharibiwe nomination na mama kama huyo. Nomination ni ya haki kwa mama ambaye amefanya kazi kwa chama. Hiyo chama ambayo ilimnominate, tunataka tujue walitumia njia gani.
Naitisha serikali wachukue mkondo wake. Huyu mtu mwenye alikuwa anachukua video ya manguo ambazo zimenunuliwa sokoni mtumba, alafu baadaye mwanamke anaanza kuomba msamaha, amechua makosa yake. Kimila ya Waluhya haitakani uchome manguo za bwana ama ya mtu. Ukichoma nguo ni kama umechoma nyumba ya mwanamume, na hiyo ashikwe.
I'm a human being and I'm prone to anger. I'm prone to getting emotional. We have individual differences. The way I do react is not the way somebody else will react. But I want to state it clearly that the clothes that were burned in that video were clothes that belonged to me and only a gift that I had intended to give to the said leader. Due to emotions, I did what happened, but I want to be honest and state that I have no clothes in my house, or have not been keeping clothes in my house that were or are belonging to the said leader who is mentioned in the video. Due to emotions, I said what I said, and I want to say I am sorry.
To the people of Lurambi, to those who look at me as a role model, and to anyone who might not have liked what happened or what was said in the video, because this is a leader. I am honestly sorry for everything that went on or went around.
Na tukisalia huko Kakamega ni kwamba hivi majuzi kumeibuka magonjwa au maradhi kwa baadhi ya taasisi za elimu kaunti hiyo yaliyosababishwa na maji chafu ya matumizi, na sasa mamlaka ya udhibiti wa maji kwa ushirikiano na serikali na wahisani wengine wameanzisha mikakati ya kuhakikisha kuwa bidhaa hii muhimu inapatikana au inapelekwa shuleni.
This school has got a total population of 1,413. It hosts ECD centers, the primary section and the JSS. It has a staff establishment of 23 TSC teachers for primary, 3 BOM teachers, 4 JSS teachers and 4 ECD teachers. I want to thank the government through the ministry, through the Water Regulatory Authority and Friends of Timothy for funding this project that is just beside me. This school was established in 1918. It is barely a century without the school having water. The school has got a boarding section, and it also has got feeding program for the boarders and for the JSS learners. That means that water is essential for the preparation of their food and also cleaning.
Ukiangalia idadi ya vyoo ambavyo tumekuwa navyo, vimekuwa ni vichache mno, vimekuwa havina uwezo wa kukidhi mahitaji yao. Alafu tumekuwa hatuna maji kabisa, tumetegemea tu wanafunzi wetu kujibebea maji kutoka nyumbani kwenye vibuyu. Ni maji ambayo yamesababisha visa vingi vya magonjwa yanayohusu tumbo. Wengi hawana hata viatu miguuni. Maji ambayo tungetumia katika kusafisha vyoo vichache ambavyo tumekuwa navyo shuleni yamekuwa hayapo. Tumekuwa tukisumbuka, watoto wetu wamekuwa wakikimbizwa mbio kijijini kutoka katika mto mmoja ambao tumekuwa tuking'ang'ania maji sisi na wanavijiji kule, lakini sasa mambo kama hayo yamefika kikomo. Muda mwingi ambao wanafunzi wetu wamekuwa wakitumia katika kutafuta maji badala ya kusoma madarasani, sasa tunaona kwamba ni afueni kwa sababu watapata muda wa kutosha. Tunapozungumza sasa hivi, wengi tayari wametulia madarasani, wanaendelea na masomo yao. Magonjwa mengine ambayo yalitukumba mara kwa mara, wanafunzi kulalamikia tumbo, wengine kuendesha kila wakati. Nadhani ni jambo ambalo tayari tumeanza kuona mabadiliko.
In Lubinu Primary and also in the junior secondary, it was a hard challenge without water. We used to suffer coming from home with the water and also carrying our books in the bag, which was a hard challenge. Now it is safe for us to drink the water knowing that it is from the school and they have drilled for us, which at school it was a hard challenge because the teachers had to carry their own water for drinking, which they trusted because some children come from different places and different locations and fetch water from different places, which was a risk of getting sick.
We boarders, we had a challenge because we don't have water. We were risking our lives going and crossing the road to fetch water. The same same basin, the same same trough we are using to fetch water for bathing is the same same basin we are fetching water for drinking.